Maandalizi kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumejiandaa vizuri na pia kwamba sisi tumejiandaa kwa kusudi kwamba yule jamaa alikuwa anakaa, kwa sababu sisi tulisema kwamba hatuwezi kupigana naye bali tutampiga. Kwa hiyo tumemuonesha kazi kama mzigo umefika. Kwa hiyo tumeonesha kidogo, yani ile pale ilikuwa ni kidogo tu. Kwa hiyo sisi tuko vizuri sana.
Madhaifu yake yapo upande gani?
Madhaifu yake kwanza kichwa chake kibovu, alafu ye na ngumi zake hajuta kurusha. Kwa hiyo kila pembe madhaifu yapo kibao.
Wakati rais anatoa hotuba mlipata muda mzuri kama wa kupumzika hivi. Damu yako ilikuwa inapoa au kichwani kwako ulikuwa unafikiria nini?
Pale mimi kwanza ilikuwa tayari najipanga vingine kwa sababu tayari kashajitoa kwenye nini? Mudi. Kwa hiyo sisi baada ya kutoka pale kuingia tena, sasa tumejiandaa kwamba sasa tukaangushe mtu.
Kocha wako alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa ananiambia angusha mtu. Yaani usilale naye, atakao angushe. Muda ulishafika huo.
Shukrani.
Okay, asante.
Pole kwa kupoteza pambano, lakini tuambie mara baada ya pambano kusimama kupisha hotuba ya Mheshimiwa Rais, nini ambacho ulikuwa unazungumza na kocha wako? Umerudi, hujachukua muda ukapigwa mpaka kudondoka chini.
Unajua, kiufupi niseme so riski. Alafu isitoshe tulikuwa tushaanza kuchemka vizuri lakini tumepoa. Na maana mimi nilipoingia pale kwanza sipo kimchezo tena. Kwa sababu kimchezo ilikuwa tayari sharudi nyuma, lakini nasubutu kusema kwamba so riski kiufupi. Sababu game imenikataa, so riski yangu kiufupi.
Mpinzani anasema hujui kupigana, kichwa chako kibovu.
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida ya mtu akishinda lazima atatoa. Hiyo ni kawaida ya game. Na ni kawaida ya mtu anayeshinda lazima atasema kama yule hajui kupigana kwa sababu kashinda.
Shukrani.
Haya, asante sana.